Kuna wakati najisikia uchungu kwa sababu natoka usiku, wakati mwingine umeme hamna, kuwafungia inakuwa ni tabu kuondoka.
Saa nyingine anaondoka saa 10, saa 9. Sasa unakuta yule mtoto analia mpaka mbembeleze. Bembeleze usiku, yaani anambembeleza sana mpaka apitiwe na usingizi, baba labda aondoke afunge mlango kwa nje, amwache yule mtoto.
Saa nyingine yani anajinyima yeye kitu, anakuja kutugaia sisi ili mradi tufurahi na maisha.
We mama, unawezaje kukimbia ukaacha watoto wako, ukaondoka ukawaachia watoto na baba?
Kwa hiyo watoto wanakuwa wakiwa na chuki na upande mmoja wa malezi.
Kuwa wa kwanza kusubscribe channel yetu ya Bunga Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.
Hapa ni katika mkoa wa Arusha ambao ni maarufu kama Geneva of Africa. Wenyeji wake ni kabila la Wamaasai, ingawa kwa sasa makabila mbalimbali yanaishi katika mkoa huu. Ni majira ya saa 3 za asubuhi nafunga safari mpaka nyumbani kwa Bwana Saidi eneo la Mbauda jijini Arusha. Bwana Saidi anakadiriwa kuwa na miaka 40 na amejaliwa watoto wanne ambapo kati yao anawalea watoto watatu. Je, ni nini kimetokea?
Ilitokea tu sababu za kifamilia tukashindwa kuelewana na mzazi mwenzangu ambaye tulikuwa tunapendana, tumeishi kwa miaka mingi kama 15 hivi. Ni sababu tu labda za kiuchumi ama labda alishindwa kuvumilia maisha ambayo labda wakati mwingine tunacho, wakati mwingine hatuna. Ikatokea tunashindwa kuelewana mdogo mdogo, ile upendo unazidi kupungua. Ikafikia sehemu aliamua tu kuondoka. Sikuridhishwa na hiyo hali, nijaribu kumbembeleza sana arudi nyumbani, ilishindikana. Mwisho wa siku nikaamua tu nikubali hali yangu, nipambane na watoto wangu. Niko nao hadi sasa hivi, tuna furaha, tunaishi maisha yetu, tunaendelea vizuri. Hakuna asiyesoma, wote wanasoma. Wakati anaondoka hakuniaga. Ila tulikuwa tuna ugomvi ugomvi hapa na pale, tulia. Ugomvi hapa na pale. Sio ugomvi wa kutisha, ni ugomvi wa kawaida, tunabishana. Lakini si mbaya na nilikuwa ni baridi tu, yani tunaendelea na amani vile vile. Sasa wakati anaondoka hakuniaga na alichukua vitu vyote. Maisha yalikuwa tunaishi kwa sio haya. Tulikuwa tunaishi maisha mengine kabisa. Aliondoka na vitu vyote, tulikuwa tunaishi dabo. Mwisho wa siku ilibidi nije nianze moja. Yaani hapa nilikuja nikaanza moja kama moja kulala chini hapa. Yaani nilikuja kuanza moja kama moja, nilianza moja kabisa chumba hiki hapa. Nilianza sina chochote, nikaja nikaanza kununua godoro nikalala chini, nikaanza kununua kitu kingine kingine kingine. Kwanza aliondoka na watoto, baadaye akawa ananipostia mtoto mmoja baada ya mwingine. Wote wakarudi, kasoro huyo mmoja ndo akonirudishaga mpaka leo.
Ni changamoto gani anazokutana nazo katika malezi na makuzi ya watoto wake aliyotelekezewa nao?
Kuna wakati najisikia uchungu kwa sababu natoka usiku, wakati mwingine umeme hamna, kuwafungia inakuwa ni tabu kuondoka ule usiku, maana mimi nafanya kazi stendi kubwa ya mabasi huko. Sasa changamoto yangu kubwa waga ni wakati wa kuondoka asubuhi, kama hamna umeme afu wakashtuka, hawezi ondoka, ni ngumu sana.
Waswahili wanasema usiposhukuru kwa kidogo hata kikubwa hutoshukuru. Saidi anaona bila majirani zake kuwa na upendo na watoto wake, labda mambo yangekuwa tofauti.
Majirani wangu ni wazuri, au ni mtaa wote naupenda sana. Na ndio maana nimeendelea kukaa hapa, sijatoka tena. Watu wangu wanawaenda, wanawachukulia kama wako, hata kama nimechelewa sipati tabu. Wakati mwingine kutokana na kazi zangu naweza nikachelewa nikaja saa 4, labda nimechelewa hiyo siku, lakini unakuta watu wangu wamehifadhiwa vizuri. Ndio napiga simu, wako vizuri, wako sawa. Wameingia ndani ndio. Kula niliwekea sehemu mbili, wanakula chakula, mimi sipikagi hapa, ni mara moja moja, huyo akiwepo ananisaidia. Wanafuliwa na kina mama wananisaidia. Kama ninacho kitu nawalinda, kama sina nakuta ni safi. Yaani tunaishi vizuri. Nimepata majirani wazuri sana. Kwa hiyo sina changamoto kubwa, nimeridhika na hii hali naendelea nayo. Lakini mama wangu mimi nampenda. Sina chuki naye, hata kama nimfanyia mabaya bado naona ni mtu mzuri tu, kwa sababu amezalia watoto wao wote. Na nimeishi naye miaka 15, naona ni kitu kizuri sana.
Huyu ni binti wa kwanza wa familia ya Saidi. Yeye anazungumziaje hali hiyo?
Ni baba ambaye anatupenda, anatujali, tukiwa tuna shida tunamwambia na anatusaidia akiwa nacho. Ila asipokuwa nacho tunaweza tukasema kwa jirani akatusaidia. Lakini familia yetu ni familia kupendana, japokuwa tuishi na mama, baba yetu anatupenda sana na ni baba mwenye upendo. Saa nyingine Yaani anajinyima yeye kitu, anakuja kutugaia sisi ili mradi tufurahi na maisha.
Kwa niaba ya wadogo zake, anaeleza ikiwa wapo tayari kupata mama mwingine ili kusaidiana changamoto zinazojitokeza pindi baba awapo kazini.
Taki. Tunahisi labda huyo mama mwingine anaweza akaja mwanzoni akatupenda, lakini huko mwishoni akaanza kututesa, kutufanyia mambo ambayo sio mazuri.
Hapa napo majirani hatukuwaacha mbali, na wenyewe wakawa na haya ya kusema.
Alihamia na huyo mtoto wake wa kiume mwanzoni akiwa mdogo mdogo. Tukakaa ghafla kakaja kale kakike kadogo, kakiwa kadogo sana. Na jinsi baba anavyoondoka usiku, saa nyingine anaondoka saa 10, saa 9. Sasa unakuta ule mtoto analia mpaka mbembeleze. Bembeleze usiku, yaani anambembeleza sana mpaka apitiwe na usingizi, baba labda aondoke afunge mlango kwa nje, amwache yule mtoto. Yaani mazingira jinsi ya huyu kama mtoto mdogo, yani sio rafiki kutokana na nini, bado anatakiwa kwenye mazingira ya mama baba. Lakini sasa hivi tu ukimwambia nikupeleke kwa mama, hataki hata kusikia. Hichi kitu mimi kinaniuma kusema kweli, kama mama sijakipenda kwa kweli.
Kwa majina naitwa Winnie Juma, ni jirani na Baba Karen. Tunaishi vizuri sana na Baba Karen kwa sababu ni baba ambaye anapenda familia yake, anajali familia yake, tofauti na mababa wengine. Tunaona familia nyingi ambazo baba unakuta labda mama anaondoka, baba anaamua kuoa mke mwingine kwa ajili ya kuweza kulea watoto wake. Kwa hiyo mimi natoa ushauri labda kwa serikali au kwa jamii ambayo inaweza kutazama iweze kuangalia namna gani itamsaidia Baba Karen katika kuhakikisha kwamba anaweza kuwalea watoto wake vizuri na kuweza kufikia ndoto zao. Tunaona kuna hao wadogo ambao wanasoma, ingekuwa ni vizuri kama katika mahitaji ya elimu labda au mavazi au chakula, kwa sababu tayari ni baba ambaye anapambana kweli kwa ajili ya kuhakikisha kwamba familia yake inaweza kukaa katika mazingira bora.
Lakini suala la malezi na makuzi ya mtoto kulelewa na mzazi mmoja lina athari yeyote kwa watoto?
Wengine wanakuwa na msongo wa mawazo kwamba hivi ni kwa nini mimi mzazi wangu mmoja hayupo na anajua labda yupo hai. Mengine hawawezi na wazazi huwa hatuwaelezi. Lakini jambo lingine linawaletea pia chuki. Mtu anasema kwa nini baba ameondoka ametuacha na mama, au kwa nini mama ameondoka ametuacha na baba? Maana yake baba au mama hatupendi. Kwa hiyo watoto wanakuwa wakiwa na chuki na upande mmoja wa malezi, jambo ambalo sio sawa. Lakini pia lina athari mbele kwenye makuzi yao, kwa sababu na wao tunatarajia watakuja kuwa ni baba na mama wajao. Wao wanakuja kuwalea vipi watoto wao? Na ndipo hapo hapo wale watoto wengine wanakuwa, tunaona leo tuna ongezeko kubwa sana la watu ambao tunasema ni single mothers. Wakati mwingine unaonekana kama ni fashion, lakini ina matokeo makubwa ambayo mengine ni hasi kwa malezi ya baadaye ya vizazi vyetu.
Kutofautiana baina ya wanandoa ni jambo lisiloweza kuepukika, lakini wazazi wanapaswa kuvumilia changamoto mbalimbali zinazojitokeza, kwani uamuzi wa kuachana unaweza kuwa na athari kubwa kwa watoto na kwa taifa kwa ujumla, kwani kunaweza kupelekea kuongezeka kwa watoto wa mitaani na kushamiri kwa vitendo vya ukatili. Ni matumaini yangu mtazamaji umeweza kunufaika na makala hii ya watoto. Jina langu ni Jane Edward. Kwa heri kwa sasa.